Ulidate Ronny ukijua alikuwa anadate mama yako?
Mi vile mi nilikuwa najua labda wanafanya biashara pamoja bas. In fact, hivyo ndio Ronny aliniambia.
Sasa kwa taarifa yenu, alikuwa baba yenu mkamchukua.
Kuna business ameitiwa huyu, amemwandika kazi fulani amfanyie tu project 1 2 3.
Alikuwa baba yenu. Hata huyu ni mtoto wake.
Oh, eh?
Eh. Kama mjajua.
So Makena ni wa Ronny.
Kama mjajua. Eh, Makena ni wake.
Kazi yako mbona unaongea ongea?
Eh, ni ukweli.
Mbona unaongea ongea? Mambo yetu unashinda tumeongea ongea.
Nataka nifanye? Wewe mwenyewe ndio ulijifanya, wewe ndio ulijifanya mjanja.
Mbona unaongea ongea?
Ukaona mali, ukaona imeshiba, ukaona wacha uhamie huko.
Yaani Ronny ulikopi tabia yako kutoka kwa babako.
Ukaona nimechoka.
Mimi niliingia kwa familia gani hii?
Makena ni mtoto wake.
Hizi tabia ni zako. Hizi tabia nashuku hizi tabia ni zako
Makena ni mtoto wake.
Eh?
wewe.
Ona hiki ni nini?
Eh, Makena ni mtoto wake. Na si eti ajui, anajua.
Ronny anajua.
Yaani unaacha sasa nalala na mwenye alinizaa.
Anajua ni mtoto. Eh.
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawa kama kwenu mjua kenye tunafanya, mjua kenye tunafanya kesho, unajua tumeleta sasa Ronny. So familia zote mbili ziko hapa hivi, unaelewa? So tunataka tujue mambo ilikuwa aje, unaelewa? So kila mtu aseme ukweli. So usitaki mtu yeyote adanganye hapa hivi. So from there Stella alisema tulete daktari, unaelewa? So kama utaambiwa urudishe kitu na utaki, tutajua what tutafanya next, si ndio? Yeah. So Ronny kwaje?
Mimi niko poa. Sina mambo. Tumekuwa tukiendelea poa. Most of the stuff mi pande yangu nilirudisha. But sasa nasikia tena kuna mambo. So nimekuja kuisikia iko aje.
Title deed ya nyumba bado hujaleta hiyo na ulisema utaleta, si ndio? So let me hope umekuja nayo.
Naishughulikia.
Sawa. Mama Ronny kwaje?
Naishughulikia.
Niko poa.
Uko poa?
Poa kabisa.
Haya. Baba Ronny uko namna gani?
Niko poa, niko salama.
Naona uko na msupa wako.
Eh, niko na msupa hapa. Niko na msupa wangu hapa.
Sasa unasema hivyo mbele ya mtoto wako.
Unajua tangu tutoke hapa last time, madharau my dad alinionyesha, tumekuwa na vita all through.
Wewe tulia wewe. Ah, hebu tulia.
Na bro, mali imefika, wewe dad nitakuweka ndani.
Wewe.
Nitakuweka ndani.
Wewe.
Mimi hata nakusupport.
Wewe.
Nitakuweka ndani.
Nakusupport mtoto wangu.
Juu wewe dad, kwani we si ndume kama sisi?
Nakusupport.
So umezaa ndume, unaingia mahali nilikuwa. Hapo ndio unarudi.
Huyu achana kabisa.
Acha kujifanya uko na feelings.
Huyu achana kabisa.
Hizo feelings unajifanya zimetoka wapi please?
Stella, nilikwambia your stuff na kurudishia.
Wewe.
That's the agenda between mimi na wewe.
Yes.
You're no longer in my life.
Yes.
Kwani unanitaka tena?
Sawa.
Ah ah. Please. Oh.
Bro, ukiona kama anaongea hivyo ni kama tunatakana, then we can go back mimi na yeye.
Haya basi, sawa.
Ah ah.
Hata siwezi mkubali.
Eh, please staki.
Sawa. Sasa
Nishakataa.
Hiyo family.
sawa. Anju uko fiti?
Mi niko poa. Nasikiza tu hizi midomo za kurushana ndani na nashangaa mnarushana ndani juu ya sababu gani?
Sawa basi poa. Sawa.
Unajua hauko mbali. Unajua hauko mbali.
Eh, tulia, tulia.
Naweza kukuja hapo saa hii.
Eh, hebu tulia. Eh, tulia.
Saa hii.
Ni mnaweza sort out hii
Tulia, tulia. Tulia. Tulia pole pole.
Nimewaweka.
We dad, hauna hata aibu.
vita yenu mnaweza sort out.
Hauna aibu dad.
Ah,
Hauna aibu.
Kwani vizuri wewe.
hii vita yenu ni ya baadaye.
Haina aibu.
Tulieni sasa basi.
Tumekujia kitu ingine please.
Wewe.
Wewe hauna aibu dad.
Wewe.
Acha tu
Tumekujia story ingine, si yenu.
Dad na hata hujui kama ni wake.
Hii story si yenu.
So hizo mtaenda msort hizo stories zenu, si ndio?
Eh, huko na huko.
Haya.
Wewe ninafaa nikuitie daktari pia wewe.
Kwanza hata nakushuku wewe.
Hata huwezi
Wewe
Wewe ni my son kweli wewe?
Huko tuko story ingine.
Labda hata wewe si wake.
Nakushuku wewe.
wewe unarudi kwa shimoni nilikuwa.
Wewe si wake.
Nakushuku wewe.
Hakuna.
Nimekutana tu.
Nakushuku wewe.
So huyo unamshuku?
Mama chana watu.
Namshuku.
Si wewe ulimzaa?
Nakushuku, nitachunguza maneno, ngoja tu.
We, hebu tuende tufanye kenye imetuleta hapa. Hiyo story yenu mtasort mkiwa peke yenu.
Sawa, so
Stay out of this wewe.
haya.
Msimesie tena.
Tulia tu basi. Haya, Mama Ron, unajua huyo?
Namjua.
Huyo ni nani?
Huyu ni mama Makena.
Bro, unajua huyo?
Huyu namjua.
Mshaipatana na yeye place mob.
Tushapatana, tuko na biashara kadhaa si ufanya naye.
Haya, tulia hivyo basi. Sawa.
Alikataa. Eh? Si alikataa?
Baba Ron, wewe unajua huyo?
Huyo namwangalia ni kama simfahamu vizuri. Simfahamu kabisa.
Unajua unadanganyanga.
Simjui.
Simfahamu.
Simfahamu.
Hata hatumtrust anymore.
Kwani ile wakati mliletewa Makena eti Makena aolewe na Ronny, si huyu ndio mama ya Makena?
Ehe.
Mbona mnadanganya tena?
Ah, ni muda mrefu pengine na amebadilika. Si ni kama ni huyu kweli?
Kwani amekaa aje sahi?
Amekaa ni kama ameongeza weight, amekula sana.
Wewe dad, wewe kila siku ni kuchunguza tu vile wanawake wameongezeka ama wamepungua.
Wewe tulia wewe.
Ya weight isikusumbue, juu mimi ndio nimemweka vizuri. At least anakula vizuri. At least anakula vizuri, anaishi vizuri. Mimi usiniwekee hiyo mkono kwa, usiniwekee hizo vidole kwa uso.
Aya, Angela.
Hata huyu unamtaka. Hiyo ni kama ndio program yako. Utaachwa wewe. Utaachwa.
Wewe ulishaachwa wewe. Wewe ulishaachwa.
Tumekuja kufanya kitu tofauti sana.
Rahisi kureplace ule ameenda. Dad.
We are talking about something different. Not all of y'all were gonna sort out your stuff by yourself.
Kubali ulishaachwa wewe. Wewe.
Unaongea sana, ndio maana unaachwa na kila mtu.
Hebu tuongelele kile imetuleta hapa.
Aya, Angela, wewe unajua huyu?
Mi sijai kama cross na yeye, hatujawahi fesiana.
Oh.
But namjua through Makena.
Mshaipatana?
No, hatujaipatana because the last time mulikam kwa nyumba, si of course hakukua. Na hiyo ndo ilikuwa the first time kwenda na kina Makena the whatever some.
Oh.
Yeah, so situjai fesiana face to face, but I know her from somewhere.
Oh. Sawa. So bro, kuna ile biashara yenye tulikuwa tumesema, Stella alikuwa amesema sijui hiyo biashara mama yake alisema pesa inaingianga kwako. So mama ya Makena ako hapa hivi. Sawa, nataka kusema ukweli. Hiyo biashara pesa ilikuwa inaingia wapi? Na wewe unahusikana aje kwa hiyo biashara?
Bro,
Ushajistaki, ushasema mko na biashara fulani mkiwa pamoja.
Kataa sasa.
Kwa hivyo kataa sana.
Stella, can you just keep quiet? Wewe ndio umeulizwa swali.
Ongea.
You need to be in a mental hospital wewe. Unafaa kukua kwa you need to be in a mental institute. Unaniambia nini?
Jibu swali. Wachana mimi, jibu swali.
Biashara yangu na Mama Makena, biashara yangu na Mama Makena ni biashara yangu na Mama Makena. Eh? Mama Makena biashara yetu unajua vile imekuwa ikiendelea.
Kabisa.
Nikimuomba pesa kidogo anisaidie, niko na issues 1 2 3, Mama Makena ananisaidia bro.
Bro, nimekuuliza hiyo ile biashara. Unahusikana aje kwa ile biashara ya Stella amefungua ya manguo na viatu? Sijui ulisema hiyo pesa inaingianga hapo na huyo akasema pesa inaingianga kwako. Unahusikana aje? Ni biashara gani mnafanya na mama ya Stella?
Bro, wewe si umekuwa ukinilipa, umekuwa ukinilipa, umekuwa ukinitumia pesa.
Ni ukweli.
Umekuwa ukinitumia pesa. So ile biashara tunafanya, yeye ananitumia kitu kwa nini, kwa simu.
So basi mbona ulikana?
Biashara gani mnafanya?
Mbona alikataa?
Mbona ulikuwa unakataa?
Biashara zenye tunafanya na yeye ni biashara zangu, si zako.
Mimi sitaki kujua juu ya biashara zako.
Biashara ni zetu na usiniletee tafadhali mtoto.
Zako ni zako.
Biashara ni zetu.
Ni zako, ni zako, ni zako.
Ona, si biashara zetu tunafanyanga na wewe. Sasa huyo ni nini anaingililia tena?
Biashara zako ni zako mam. Mimi naongelelea ile biashara nilikuachia unisimamie.
Biashara yako sijui, nilikwambia ndio ukauliza wafanyikazi wako.
Hebu sikia, kuna biashara ulisema
Hiyo sijui.
Nini inaendelea No, Stella,
pesa zinatumiwa kwako. Nikakuuliza ukasema pesa zinatumiwa kwako.
I don't know kitu ina happen between wewe na mama yako, lakini hii familia nyinyi inaonekana ni wakora.
Familia gani?
Kuwaliko nyinyi?
Hii familia yenu ni wakora.
Kuwaliko nyinyi?
Na mko na tamaa za kimwili zinawasumbua sumbua.
Wewe usitukane kwa sababu nilikuwa nakulipa, nilikuwa nakulipa, usiniletee Nilikuwa nakulipa.
Hakuna, because nikuulizaje mam, wewe mbona unakataa? Wewe mbona unakataa?
Hapo naweza support
Mbona unakataa?
Ile pesa sikia, kuna pesa
Anasema biashara zake na mimi nasema zangu.
Mtoto wako anasema mtoto wako anasema wewe unitumiangi pesa, ama anasema biashara wewe ulikina sisi tunafanya biashara.
Usiniletee hata wewe.
Mbona saa hii
Tunafanya, yes, ni ukweli tunafanya biashara na wewe na biashara zangu, lakini si zake.
Yeye anasema unakataa, mama.
Yeye anauliza biashara zake.
Ah, wewe
Pesa ya ile business nilikuachia usimamie zinaenda wapi? Hiyo pesa nilikuja nikakuuliza, ukasema inaenda kwa akaunti ya Ronny. Ronny the other day nikamuuliza kusema ati ah, mimi sijui, uliza mamako, uliza mamako. Sasa niko hapa, mnaanza kupeana maneno hivi. Mniambie hiyo pesa iko wapi?
Nyinyi ni watu Nyinyi ni watu bloody fucking sana nyinyi.
Zinatokanga wapi? Wewe ndiye mjinga kwa sababu wewe ndiye umeamua kulishwa wewe.
Nyinyi ni watu fucking sana.
Wewe ndiye mjinga wewe.
Lakini ni kazi, ni job, si ni job. Si ni job. Si ni job na unalipa do.
Kama ni job sina kulipanga.
Eh?
Sina kulipanga.
Lakini wewe unakata unilipagi ama wewe unakata tufanyangi biashara?
Mimi nakulipanga, nakulipanga, tunafanya deal yangu na wewe.
Mbona unanideny the last minute?
Achana na mambo ya Stella.
Mbona unanideny the last minute?
Stella anadai vitu zake na kama uko na vitu zake mrudishie. Mimi sina vitu zake.
Aya, sawa.
Sina vitu zake.
Sawa.
Ala, usituletee wewe.
Staki business yenu. I don't want anything to do with your business. I'm talking about my business.
Talk to your mom. Talk to your mom.
Aya.
Yeye ndiye anatumiwa do.
Mama Ronny.
So talk to your mom.
Mimi pesa ni zangu, za biashara zangu.
Nataka useme kitu unajua
Mimi ile kitu naweza sema kwako, wewe si mama mzuri.
Kwa nini?
Kwa kuwa kama hiyo wakati wote ulikuja kwangu mkaniambia unataka kijana wangu aoe Makena na tukakubaliana kwa sababu Ronny alikuanga na Stella Na kwa kuangalia Stella Akona miaka mingi kushinda kijana wangu.
Mami ilikuwa contract.
Tukaonelea ni vizuri aoe nani? Makena. Na wewe kama unaweza kuja kutumia kijana wangu vibaya kwa kuwa umesema imesemekana kuwa mlikuwa mnatumia kijana wangu.
Ni ukweli tulikuwa tunamtumia.
Na kwa nini?
Eh?
Tulikuwa tunamtumia juu niliona yeye ni mjinga sana.
Eh? Wewe nitakuwekelea kofi sasa wewe mahali imefika.
Kama anakubali kukula mali ya mtoto wangu, ndio maana tukachukuana na Makena tumtumie,
Nitakuweka kofi mama.
Mara
So ni ukweli mambo ya foursome mlikuwa mnafanya.
tufanye hiyo biashara. Ni ukweli, mimi mwenyewe nilikuwa namlipa.
So wewe umengojea kila mtu akuje hapa ndio useme ukweli.
Tumtumie. Kwa sababu yenyewe mumeileta na ndio maana nikaileta.
Huyu ni mama amepotea akili.
Ile uchungu ya moyo mam, wewe kama mamangu, uchungu ya
Uchungu
Umepotea akili.
moyo unanipatia nini?
ya moyo kitu gani kama wewe mwenyewe unaenda kufanya mambo zako kule sugar mami na ama ni sugar nini?
Mambo gani? Mam,
So huyu ni kijana
Unaenda
ni nini umekosa
mdogo.
huyu ni kijana mdogo, hebu angalia huyu kijana na huyu, muangalie uone.
mam?
Swali lingine. Sawa, hata simtaki.
Muangalie uone, huyu ni kijana mdogo sana, ndio maana nikakutumia juu wewe ni mjinga, pia mama yako ni mjinga.
Swali lingine.
Nyinyi ndio wajinga.
Anakubali kuweka security kwangu, anakubali kuweka security kwangu nikimlipa pesa za msichana wangu, si ndio?
Nyinyi ndio wajinga. Badala pesa. Ah.
Alafu mnaleta kindomo juu aje?
So pesa ya biashara inaingianga kwako.
Pesa ya biashara nakulanga mimi mwenyewe na tunakulanga na huyu na mama yake na tunafanya hizo biashara.
Hey. Na wewe hata uongozi
Tunafanya hizo biashara.
Kujua hizo pesa zitatoka wapi mam?
Ni kweli.
Sitaki kujua hizo pesa zinarudi. Nazitaka.
Pesa siwezi rudisha, pesa ni ya mtoto wangu, nimekubeba hapa miezi 6, tisha. Wasikia, siwezi rudisha, pesa ni ya mtoto wangu.
Uko hata umenibeba mwaka mmoja mam.
Sijakula ya huyu, sijakula ya huyu, nimekula ya mtoto wangu mimi mwenyewe.
Uko na biashara zako, unakata uko na business, uko na business zako
Usiniletee hata wewe. Usiniletee, nyamasisha mdomo, usiniletee
Huyu mama anafaa huyu
Uko na
wewe.
mama anafaa ende
business zako. Mimi ni
Nimekula
kwa
biashara yangu
zako.
hospitali ya akili.
naitisha.
Nimekula zako. Na tumekula na Makena mdogo wako, sawa? Hatujakula za nini?
Mtazilipa, mnazirudisha hizo pesa.
Haturudishi, sirudishi.
Sitaki kujua zinarudiaje.
Fanya venye utafanya, sirudishi mimi.
Mnasikia?
Hakuna pesa nimekula na yeye.
Sirudishi.
Pesa nilikuwa nayo yote nilimtumia.
Tumekula na wewe. Na wewe usiniletee. Si tumekula na wewe?
Pesa nilikuwa nayo yote nilimtumia mama.
Mara ngapi, pesa ngapi nimekupea?
Mama, acha uongo.
Pesa ngapi nimekupea?
Lakini hiyo pesa unarudisha, munarudisha nyi wote.
Usiniletee wewe. Sirudishi.
Mimi sijui mtatoa wapi pesa.
Sirudishi.
Haya.
Pesa yote nilikuwa nayo nilishakupa.
Bado nakudai.
Unanidai nini?
Unawezaje kuniweka kwa gate na ukose kunilipa?
Mimi mwenyewe ndiye nafaa kukundai. Pesa yenye mtoto wako ako nayo ni mingi yangu.
Sasa madhe.
Yenye amekula si
Pesa gani?
Analipa na pesa
wewe.
Pesa gani wewe mama?
gani?
Si yako.
Wewe tumia akili.
Mingi yangu yenye uko nayo.
Anakulipa na pesa gani? Si yangu.
Nitumie akili aje?
Tumia akili.
Pesa uko nazo zangu zenye umekula za mtoto wangu
Tumia akili.
Sasa
Mama Makena,
mingi,
madhe,
tumia akili.
simpeleka.
hizi mambo za threesome zilikuwa zinakusaidia nini?
Hizo zilikuwa na faida kwetu.
Na wewe na nani?
Wewe na nani?
Mimi na yeye na Hawa na huyu zilikuwa zinatufaidi.
Haya sawa. Mzee unasemaje?
Mimi nimekasirika sana. Sana. Kama ni hivyo, gari mimi sirudishi.
Mimi mambo ya gari hainihusu.
Eh? Wewe.
Sirudishi.
Sawa,
Wewe.
Mambo ya gari hainihusu.
tulia.
Hey.
Mbona?
Mi sirudishi.
Kwa nini?
Ah, hiyo sirudishi.
Kwa nini? Reason being?
Si yako, unabakiaje nayo?
Iko mikononi mwangu, ni yangu sahihi.
Ah ah.
As you speak is mine.
No, it's mine.
Sirudishi.
So reason ni gani?
Ni yangu, si iko mikononi mwangu. Kama hii ndio biashara imekuwa ametumika vibaya huyu. Kama kijana wangu ametumika vibaya. Kwa hivyo mmekuwa mkimtumia tu vibaya.
Sasa ni kijana wako.
Lazima
Sasa ndio unanisupport dad, si ndio?
Mimi siko kwa hiyo kesi. Hiyo ni nyinyi mnajua.
Sasa unanisupport dad, sasa unanisupport.
Anatumika vibaya na nini? Anatumika vibaya na nini?
Mimi nataka tu
Tunamlipa.
Umesema
gari yangu na pesa
Umesema kwa sababu yeye ni mjinga.
Namulipa.
zangu please.
Juu yeye ni mjinga.
Gari mimi sirudishi.
Hata yeye mama yake ni mjinga. Anakubali kuweka ulinzi aje?
Nakuulizaje? Uko na watoto wawili.
Mahali mtoto wake ni mjinga.
Tunamlipa na pesa za nani mam?
Hao wawili.
Unaenda
Na pesa za nani?
Pesa ni ya mtoto wangu.
Zangu. Ah ah.
Pesa ni ya mtoto wangu.
Pesa ni zangu juu uko na biashara zako.
Za mtoto wangu.
Sawa sawa, poa.
Za mtoto wangu.
Madhi unasemaje?
Uko na watoto wawili ni wasichana. Unatumia watoto wako, mtoto wako kwanza kufanya mambo kama hiyo.
Imagine.
Na mmoja akikuja na ugonjwa, si wote
Imagine ma'am.
Hakuna cha ugonjwa, namwambianga unajikinga.
wameenda? Si wote wameenda?
Asipojikinga basi shauri yake.
Na hauna
Hiyo ni yake.
Na si saizi alikuwa amesema hapo
Huyu mama ana akili.
Asipojikinga shauri yake, hiyo ni
mnafanya
Mama huyu ni mama digital amekata kuzeeka kwenda ushago.
yake. Hiyo ni yake, hiyo ni yake.
Ndio maana sasa ameambukiza hata wakina Stella, wakina Makena, tabia ni hiyo hiyo. Mambo yote ilianzia hapa.
Na mbona wewe ukakubali?
Amekuwa akifanya hivyo
Mimi
Mambo yote ilianzia hapa.
wewe ukuwa unaongeaje kama ukuwa?
wewe mwenyewe ni mjinga kwa sababu watembea na watoto wangu na mimi ndiye nilikuwa girlfriend yako, si ndio?
Na wewe unafanya
Ulikuwa unatembea, sisi tulikuwa tuna urafiki na wewe.
Wewe kuongea, wewe unashindanga umeongea, umeongea.
Mbona sasa bwana wewe unataka uko hapo unataka wacha wewe.
Mambo yangu na wewe unaleta hapa kwa nini?
Mbona ulinikubali mimi nikiwa wa kwanza?
Hii ilikuwa ni mambo yangu na yako. Si tulimaliza hiyo story.
Ulinikubali nikiwa wa kwanza, ukaruka kwa watoto wangu. Jua ni mjinga wa kurishwa kwenda huko. Wapenda vitu za bure za kukaa chini.
Sitaki kujua nani alikuwa girlfriend ya
Enda zako.
Ndio maana sasa nimeachana na nyinyi.
nani? Ronny, mamangu.
Nimeachana na nyinyi.
Utaachana na sisi na bado umeshatusunguka sisi wote.
Nimeachana na nyinyi. Ah.
Sasa bado Rudisha vitu za wenyewe wewe.
Si nyinyi mmekubali kutumika vibaya. Mmekubali kutumika vibaya.
Rudisha vitu za wenyewe zenye uko nazo.
Hata mimi nitawatumia vibaya.
Utatumia nani?
Na
Utatumia nani? Utatumia nani?
Sitaki kujua. Sitaki kujua nani alikuwa ana date nani, nani alikuwa Ronny mamangu. Ronny.
So bro, umelala na mama ya Stella?
Mamangu.
Eh. Sema eh.
Umelala na yeye?
Mom, surely.
Yes.
So unakubali unasema umelala.
Eh, alikuwa kijana yangu, alikuwa boyfriend yangu. Ni kweli ama si kweli?
Uliona nini hapa?
Sema ukweli.
Mambo yetu umeleta hapa kwa mambo yetu umeleta hapa kwa nini?
Sema ukweli. Na siri nyinyi mumeyaleta.
Mambo yetu umeleta hapa kwa nini?
Mumeyaleta.
Umeleta mambo yetu hapa kwa nini?
Eh, lazima niseme. Lazima niseme.
Ni juu wamekuruka.
Eh. Eh, mbona wasemi ukweli? Lazima niseme. Si ulikuwa wangu wewe.
Sitaki kujua.
Ukatoka ukaenda wapi? Wakati ulikuja kwa nyumba nilikwambia aje? Nilikwambia aje juu nilikupigia simu. Huyo msichana umeleta ni wangu. Nilikwambia hivyo. Ukaniambia saa hii hakuna kuchagua, mbora pesa. Si umekula pesa ya msichana wangu? Umetoka kwangu ukaruka huyu.
Kwa sababu yako haiko inatosha.
Kutoka hapo karuka kwa Makena.
Pesa yako haiko inatosha.
Enda zako wewe.
Wewe si ulisema huku unajua Ronny, mbona sasa unasema unamjua?
Eh, mbona
Huyu namjua huyu mama.
Mimi mwenyewe Singetaka kusema namjua kwa sababu kuna venye tulikuwa tunafanya na yeye, ndio maana sikuwa nataka wajue.
Kila mtu akuje.
Sawa.
Najua ameleta, wacha ijulikane.
Wewe ulikuwa unajua huyu analala na mama ya Stella?
Sikuwa najua na it's quite unfortunate that nimekuwa kwa life yake na sikuwa najua story zote zina happen.
Wewe hata uko kwa life yangu. Kaa na huyo mzee huko.
Wewe. Wewe.
Kaa na huyo mzee huko.
Wewe.
Unajua?
Kaa na huyo mzee huko.
Sikuwa najua na mi najiambia sahii niko very lucky that hata sikugonjeka cause haki ya Mungu ningejua kitambo. Mi hadi nashindwa kuamini juu guy sikuwa natarajia itafika ati mpaka kwa mama, amelala na mama ya okay, hata kama ni watu make mistakes na yes ni sawa, nili make
Hakuna mistake hapo.
Hakuna mistake hapo.
Hiyo si mistake.
Mbona wewe So reason ya kulala na huyo ilikuwa?
Ronny mamangu.
Huyu ndiye alikuwa rafiki wangu wa kwanza before aingie kwa msichana wangu.
Huyu.
Huyu alienda kwa huyu akiwa ametoka kwangu akaenda kwake.
Uongo.
Anti eti?
Alikuwa kwangu. Ni ukweli ama si ukweli? Si tulikuwa na wewe?
Na wewe bwana yako
Lakini unajua sasa wewe pia haukukuwa unatoa pesa ya kutosha.
Na ndio maana ukaniacha ukaenda kwa mtoto wangu.
umechoka
Ukaniacha ukaenda kwa mtoto wangu.
Amechoka?
Huyu ni shosho. Sasa unaona wewe si bro, si shosho tu.
Ukaenda kwa mtoto wangu. Sasa hiyo shosho ndio imekurisha ukang'ara hivi. Si unaona venye umeng'ara mpaka mama yako anafurahia akitembea hivyo na wewe. Kwenda huko.
Ah, kuna watu. Ah, ni mashosho wote.
Kama wewe ndio unafaa uelekeze huyu mtoto njia.
Hiyo sasa. Hiyo sasa. Mimi ni mama. Mimi ni mama.
Mama.
Na nimelisha huyu mtoto wako.
Huyu anaharibu watoi wake.
Hakuna kuharibu nini.
Makena.
Hiyo ni biashara, ni kuharibu nini? Makena nimekuharibu, hiyo si ni biashara.
Acha tumuulize.
Hiyo ni biashara.
Wewe ni mama wa aina gani?
Mimi ni mama, nimewalea hivyo na mkasoma hivyo. Mnajuanga zilikuwa zinatoka wapi?
Mimi sina tabia kama hizo please.
Nimekuwa hivyo.
Sina tabia kama hizo.
Ndio maana tukimaliza
Tabia kama hizo, but what are you doing with me?
Tulia bro.
Oh really?
Sawa.
Ndio maana tukimaliza mambo yetu mam, unabaki wewe na Ron ndani ya bedroom.
Eh.
Ati mnaongea sijui mnajadiliana nini. Kumbe mnaendelea mambo yetu.
Wivu nikiona ako na wewe. Nasikia wivu nikiona ako na wewe juu nilikuwa alikuwa wangu.
Siwezi kuwa proud kuambia watu ni mama yangu by the way.
Akitoka kwako anakuja kwangu. Ni nini mbaya?
Na bado wewe ndio unamwambia atafute wasichana wengine.
Inaitwa life. Eh, hiyo ni biashara. Hiyo ni biashara.
Mimi sitaki kujua, sitaki kujua.
Makena, story ya threesome na foursome ilikuwa na faida gani?
Sijui, yeye ndiye atuelezee, maybe yeye ndiye alikuwa anatuambia, yeye ndiye alikuwa anatuelezea, anatuambia tuende kwa Ronny na threesome na wasichana Atuambie tu, yeye ndio supervisor.
Si huyu ndo alikuwa madam director. Si walisema huyu ndio madam director.
Juu sasa ameamua.
Faida ni gani?
Kwani mlikuwa mnafanya vitu zenye hamjui faida yake?
So wewe huwezi tuambia.
Faida mimi siwezi kawaambia juu faida ilikuwa kwangu na watoto wangu na mwenye kulisha. Eh, hata ilikuwa inamfaidi.
Wewe kazi yako
Na yeye geti mali alikuwa anafaidika.
Nimefaidika hapa. Sijali ni nani, sijali ni nani alikuwa na nani. Sijali. Mnasikia?
So unataka
I don't care. I don't care ni nani. As in, yani nataka tu mali yangu. Pesa zangu zenye mmezitumia hizo ya hiyo biashara ya nguo na viatu naitaka mam. Sitaki kujua. Wewe ni mama wa aina gani tena?
Sirudishi, sirudishi.
Wewe ni mama wa aina gani?
Sirudishi, mimi ni mama juu nimewazaa.
Haya, sawa sawa.
Hiyo tu tosha, umetuzaa umetuleta bas.
Mama,
Mimi nataka mali, nataka title deed yangu, nataka pesa za biashara. Bas. Vitu zangu na nataka gari yangu.
Ah, gari sirudishi.
Bas.
Mimi hakuna kitu napeana.
So uzuri mko hapa.
Mniache muendelee na hii uchawi mnafanya. Juu mimi siwezi.
Hata ingewezekana pia hiyo biashara yake ungechukua pia juu.
Mimi siwezi.
Nimekulea mtoto wangu, nimekulea mtoto wangu, mtadu Nimekulea mtoto wangu, mtafanya?
Ha, wewe ndio mchawi hapa.
Mtafanya? Mi wacha nikuwe mchawi na nimefaidika.
Wewe ndio mchawi.
Wewe uko sawa?
Niko sawa, hata asiponitunza tena niko
Yaani mama
Yaani
sawa.
hata
nakuuliza
Niko sawa.
siamini.
hizi vitu tunaongea uko sawa?
Yaani siamini.
Kabisa, niko sawa.
Ama ako bipolar.
Niko sawa.
Kiburi ndio mingi na kiburi ndio mingi mama.
Eh, niko sawa. Sirudishi.
Baba yenu wako?
Ako bipolar na
Sirudishi.
Baba yenu wako sio? Ama yuko?
Sirudishi.
Eh, yuko.
Tuliachananga.
Eh?
Eh, tuliachana.
Ukaona uchukue huyu.
Eh.
So before huyu adate Stella mlikuwa na yeye.
Eh, alikuwa wangu.
Ukamwambia ukampea ball kwa Stella.
Na tena walikuwa wanamjua.
Walikuwa wanamjua.
Si walikuwa wanamjua.
Unaona sasa kama ile siku tulikuwa tumeenda tumekuja kusema tunaenda kwa wazazi, mbona haukusema?
Si eti hawakuwa wanamjua. Walikuwa wanamjua.
Mbona hakusema?
Na mbona wewe ulikubali kumchukua na alikuwa anakuja kwa nyumba na mnaona tunakula?
Sababu mngeniambia mlikuwa na kitu msingemsumbua.
Wewe
Wewe nyumba yenye ila mwanaume na unaona mwanaume anaingia kwa nyumba, mbona unakubali?
Mwanaume mdogo si mtoto.
tulia kwanza.
Mbona?
Tulia.
Mbona?
We ulikuwa unajua Ronny anadate mama yako juu mama yako anasema eti alikujanga kwa hiyo nyumba na ukamuona wanadate na yeye na ukaanza
Sikuwa najua.
Eh, na analala na anaamka asubuhi anampea chai.
kudate na yeye.
Kwani mlikuwa mnapea?
Hawako wanalala room moja.
Kwani alikuwa ni mfanyikazi?
Ngoja. So ulikuwa ulidate Ronny ukijua alikuwa anadate mama yako?
Eh, mi vile mi nilikuwa najua labda wanafanya biashara pamoja bas. In fact, hivyo ndio Ronny aliniambia.
Sasa kwa taarifa yenu, alikuwa baba yenu nikamchukua.
Kuna business ameitiwa huyu, amemwandika kazi fulani amfanyie tu project 1 2 3.
Alikuwa baba yenu. Hata huyu ni mtoto wake.
Oh, eh?
Eh, kama mjajua.
So Makena ni wa Ronny.
Kama mjajua.
Eh?
Eh, Makena ni wake.
Eh, kazi yako mbona unaongea ongea?
Eh, ni ukweli.
Mbona unaongea ongea? Mambo yetu unashinda tumeongea ongea.
Nataka nifanye? Wewe mwenyewe ndio ulijifanya, wewe ndio ulijifanya mjanja.
Mbona unaongea ongea? Ah.
Ukaona mali, ukaona imeshiba, ukaona wacha uhamie huko.
Yaani Ronny ulikopi tabia yako kutoka kwa babako.
Ukaona nimechoka.
Mimi ninaingia kwa familia gani hii?
Makena ni mtoto wake.
Ah.
Hizi tabia ni zako. Hizi tabia nashuku hizi tabia ni zako
Makena ni mtoto wake.
Eh?
wewe.
Ona hiki ni nini?
Eh, Makena ni mtoto wake. Na si eti ajui, anajua.
Ronny anajua.
Yaani unaacha sasa nalala na mwenye alinizaa.
Anajua ni mtoto. Eh. Si mtoto, si ni yeye ametaka. Na anajua aswa, eh.
Na huyo ndio mnaita mama. Huyo ndio mnaita mama.
Mimi hata saa hii sitaki kumuita mama.
Eh, mimi ni mama na nitazidi kuwa mama.
Unajua bro, mimi najuaga siku zote nimekuwa na huyu shosho.
Tamaa ndio ilimsababisha.
Huyo si mama.
Nimekuwa na huyu shosho.
Hata mimi si mama yangu juu.
Hata kutoka siku ya kwanza akiniintroduce kwa msichana wake Stella. Eh?
Hey Lord.
Mimi nilikuwa najua huyu ana akili.
Eh, saa hii ndio unaniona niko shosho. Eh? Saa hii ndio unaniona nikiwa shosho.
Ana akili. So nikafikiria nikaona oh, huyu ana akili.
Wakati ulikuwa unajienjoy, ulikuwa unaniita shosho. Saa hii ndio unaniita shosho.
Wacha pia nimtumie nipate, wacha nimtumie
Kwenda huko.
Unasema aje baba?
nipate do.
Saa hii ndio anaona mimi ni mshosho, si ndio?
Wacha basi ongea.
Na wakati alikuwa tunafanya hiyo vitu zetu na yeye alikuwa anajienjoy, hakuwa anaongea akisema shosho.
Mpaka akakupea mimba.
Saa hii ndio unaniita mshosho.
Na yeye anakubali.
Wewe kwanza una adabu, wewe unalala na mtoto wako wewe. Enda huko wewe.
Yeye anakubali kuzaa. Kwa hii miaka anakubali kuzaa. Akili ni kukosa.
Hiyo ni bahati mbaya. Na wewe mwenyewe uliniambia aje nikuzalie katoto na nikazaa nini?
Bahati mbaya. Ukiniambia I love you ni bahati
Ati
Yeye
mbaya.
alikwambia aje bro, tulia.
mwenyewe ndiye aliniambia.
Alikwambia aje?
Juu mimi nilimwambia tutakaa na yeye, na yeye akaniambia hawezi kaa na bila matunda yoyote.
Tulia.
Nikamwambia sawa, nitakuzalia katoto kamo. Na ndio tukazaa Makena nini?
Hey, mimi hata cha kushinda na
Ndio kwa maana ulikataa kuzaa na mimi.
Eh, nikakataa. Eh.
But we've been
Oh.
Eh.
Stella, wewe me have been trying with you. Hauwezi za kitu. But wewe huwezi za kitu.
Na huyu
We ni daktari ndio uonge hivyo.
bro.
Wacha nikwambie mam, kuanzia leo hapana.
Mimi nilikuwa naingilia wapi?
Kuanzia leo hata sidhani naweza kakuta mamangu.
Wewe kwenu hamna kitu.
Lakini mjue tu lazima mali yangu irudi.
But the fact mimi ni mama yako na sitarudisha kitu yoyote.
Sasa hii sarakasi yote sitaki hata kujua.
Sitarudisha.
Lazima irudi. Na utajua ujui, lazima
Haya.
Utafanya?
irudi.
Sawa.
Sirudishi.
Na hii sarakasi yote mnanipatia, daktari akikuja shauri yenu.
Sirudishi. Sirudishi.
Mimi nishawaambia.
Sasa so wewe ulidate Ronny ukijua alikuwa anadate mama yako.
Mimi sikuwa najua walikuwa na date.
Na sweet
Na si amesema alikuwa anakujanga kwa nyumba mnamuona.
Eh, alikuwa anakuja ndio juu alikuwa anafanya project 1 2 3 na yeye. Mimi hakuwa ananiambia kuna uhusiano ingine.
Sasa ulikuwa unajua mna date. So hapo ndio mlijuana na Ronny.
Hapo na hiyo tulijuana kama 4 3 years ago.
aliona kijana akasema ameanguka.
Hapo sasa ndio tukaanza kudate, tukadate kitu 3 2 3 years. So tumejuana tu juzi juzi, si ati before huyu azaliwe.
Bro, angalia.
So vile alikuwa anamficha mimi sielewi.
Differentiate between Stella, nataka udifferentiate between dating na contract.
Eh, hii maneno imekuwa ya kitambo sana, si saa hii.
Hakuna contract yenye tulikuwa nayo,
Ile ni contract.
Contract ya aina gani unatumia mtoto wangu anakulisha wewe?
haikuwa contract. Ronny.
Anakumbaia gari, anakumbaia nyumba,
Ni contract. Wewe unajua
Hii story
kwenda
wewe.
yote inageuka kwa kitu.
kwenda.
Mimi sitaki kujua, labda mnajaribu kunizubaisha na hizi story zingine. Mimi nataka mali yangu tafadhali.
Mimi kwa taarifa yako sina mali yako.
Uko nayo.
Haya. Mzee utarudisha gari?
Wewe ni mtoto wako,
Lazima urudishe.
Ah, siwezi rudisha gari.
Eh?
Siwezi rudisha gari.
sirudishi.
Haya, wewe bro utarudisha title deed ya ile nyumba.
Utarudisha?
Mimi hawa watu sitaki mambo yao. So nitarudisha vitu zao.
Utarudisha?
Daktari alisema huko ndio tunamalizia. Kwa hivyo saa hii leo ni pesa ile biashara ya nguo na viatu na logbook.
Uliza your mom.
Na logbook ya hiyo gari.
Your mom is here.
Mimi mambo ya gari hiyo ni yenu. Mimi yuko siko kwa gari.
Pesa iko wapi?
Pesa niko nayo.
Na hiyo pesa
sirudishi. Uirudishe.
Utajojui mama.
Mali ni ya mtoto wangu, sirudishi.
Kuanzia leo hata sikutambui kama mamangu. Kuanzia leo.
Mimi hata huyu si mamangu, kutoka leo si mamangu, nishakukataa mstaki.
Mama yenu, nitabaki kuwa mama yenu. Pesa uongea. Pesa sirudishi.
Kama mamangu.
Mimi natoa pesa kupitia msichana wangu. Na ni yeye amenifanya nikakuwa hivyo.
Na hiyo pesa unarudisha.
Mbona na mistreat?
Sitarudisha. Kwa nini yeye anatembea na nini na tutoto tudogo?
Mbona na mistreat?
Kwanza ile makosa anafanya anachukua mpenzi wangu. Sirudishi.
Sasa huyu ni kijana mdogo.
Hii yote ilikuwa revenge. Hii yote ilikuwa revenge.
Sasa na itabaki kuwa revenge.
So tutasema tuseme tu huyu ndio amefanya hii sarakasi yote ifanyike huyu.
Ati anasema wewe wewe ni mkubwa kwa huyu.
na kuanzia leo
Na yeye ajioni.
Haijalishi juu sitaki Ronny, anaweza enda hata unaweza kana Ronny.
Sawa.
Kana yeye.
Poa poa.
Sikutambui kama mama yangu na mali yangu unarudisha. Pesa zangu unarudisha.
Kwa kweli werevu wangu singekuwa hapa, ungekuwa unavaa.
Mimi naona tuite daktari, tutashinda hapa. Tutashinda hapa wakisema wakitoa mastori zingine hazi make sense.
Uite daktari, usipomuita mimi sirudishi chochote.
Wacha daktari akuje.
Umesikia story venye iko?
Nimesikia.
So ulikuwa unajua kijana hapa anadate mama ya Stella?
Ah, sikujua. Hata nimeshangaa sana, sikujua.
The same way nimeshangaa unachukua bibi yangu. The same way
bibi yako ambaye uko ambaye hujamlipia mahari. Eti bibi yako.
Sasa pia wewe umeachana na ule.
Na pia wewe uko umetoa mahari.
Wewe hebu tulia wewe.
Nikwambie kidole usiniweke.
Hebu tulia.
Wacha leta logbook kama tukuletee daktari.
Mimi hakuna kitu ambacho narudisha, sirudishi.
Sawa.
Lazima zirudi.
Leta daktari, ndio?
Leta daktari.
Atuambie vitu zingine
Vitu zote zirudi.
Sawa.
Na atuambie kwa sababu hii watashinda wakituambia uongo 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 hapa. Daktari akuje aseme venye iko na nirudishiwe mali.
Niko na vitu zake na sirudishi.
Sawa.
Mtoto ni wangu, mali ni yangu.
Sawa.
Hivyo.